Na jana pia tulikupitisha kwenye draw ya makundi ambayo ilitoka jana, tukakutajia pia makundi mbalimbali, lakini pia michezo pia ilianza kutimua vumbi usiku ule ule wa Septemba 10 kwa upande wa mchezo wa tennis. Tupo hapa kukufahamisha matokeo yalikuwaje kwa siku ya kwanza baada ya draw kupangwa. Omar Kombo, tupitishe huko.
Kwenye Davis Cup, hii Davis Cup ni kama vile tunavyoona World Cup.
Yes.
Sasa kwenye tennis huku ni kama World Cup yao pia.
Okay.
Ni kama World Cup yao pia. Na ni haya mashindano yana historia kubwa sana kwenye mchezo wa tennis duniani. Na yalianzishwa miaka 125 iliyopita. Siku nyingi, siku nyingi sana.
Sana.
Kwa hiyo yana historia kubwa sana, na sasa hivi yanafanyika kwa mara nyingine tena, mataifa mbalimbali yakiwa yanashiriki, lakini timu ambayo inaongoza kuchukua taji hili ni USA ambao wamechukua mara 32, na bingwa mtetezi ni Italia. Na ni mashindano ambayo yanahusisha zaidi ya mataifa au timu 155, lakini yalianzishwa na mtu mmoja anaitwa Dwight F. Davis. Na ndio maana hapo mwisho umeona kuna jina Davis, ambaye huyu alikuwa ni mcheza tenisi mkubwa sana na ambaye pia alikuwa mwanasiasa mkubwa kabisa, na alianzisha hayo mashindano au haya mashindano ya Davis Cup.
Okay. Davis Cup.
Kwa hiyo historia yake fupi ni hiyo, kwa maana ya yalitokea wapi, yalianzia wapi na nani alianzisha. Lakini ukiangalia kwenye makundi ni kwamba Belgium yuko kundi A na Uholanzi, Italy pamoja na Brazil. Ambapo kundi B yupo Australia, France pamoja na Czech. Wakati huo kundi C ni Ujerumani yupo pale, USA, Chile pamoja na Slovakia. Canada yupo na Argentina kundi D, Finland pamoja na Great Britain. Hawa ni Uingereza. Hizo ndo makundi ya michuano ya Davis Cup. Lakini jana kulipigwa mechi moja nzuri sana. Austria walicheza na Ufaransa na Ufaransa aliweza kufungwa magoli 2-1. Sasa mtu anaweza alifungwa 2-1. Sasa unajua kwenye tennis ukisema 2-1 sio magoli.
Tuwekane sawa. Yes.
Kwenye tennis kuna, kwa mfano unaposema Ufaransa maana yake kuna wachezaji wao. Wale tennis tumeona mara nyingi tunaona mmoja mmoja, labda Andy Murray akicheza na Carlos Alcaraz, sijui Jackie Draper akicheza na Carlos Alcaraz mfano. Ile ni moja moja, ila huyu ni anatambulika ni mcheza tennis labda Uingereza, huyu labda Ujerumani.
Wa nchi fulani.
Sasa huku hawawakilishi wachezaji, wanawakilisha mataifa.
Okay.
Mataifa kwa maana ya kwamba kwa mfano tumeona Spain utamkuta Carlos Alcaraz na wengineo. Jina kubwa ukienda pale Great Britain ni mtu kama Jackie Draper, anakuwa na wenzake. Kwa hiyo wanavocheza ile labda mmoja mmoja au wawili wawili, matokeo yakitoka hayahesabiki kwa wachezaji, kwa nchi.
Yanahesabika kwa nchi.
Sasa kwa jana Ufaransa alifungwa 2-1 na Australia. Lakini mechi ambazo zitaendelea leo Septemba 11 itakuwa ni Finland watacheza na Great Britain. Wakati huo Septemba 13 Great Britain atacheza na Argentina. Septemba 15 pia Canada atacheza na Great Britain. Hii ni ratiba kwa timu ya taifa ya Uingereza, kwa sababu Great Britain ndo umo umo wanatoka wacheza tennis wote ambao wanatoka kwenye zile nchi mbali mbali za Uingereza. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya ratiba au baadhi ya michezo ambayo itapigwa kwa timu ya taifa ya Uingereza. Lakini mechi nyingi sana baada ya huu mzunguko ndo zitachezwa tena.
Mechi za mzunguko wa zile 16 bora. Tutaona nini ambacho pia kinaendelea.